Askofu wa Kanisa la Moravian Revival Church Emmaus Mwamakula amesema kuna changamoto ya vyuo vikuu nchini kushindwa kuandaa viongozi wa baadaye, badala yake wanazalisha wahitimu wanaojipendekeza kwa wanasiasa maarufu kwa jina la chawa. Amesema hayo leo Septemba 14 mwaka 2024 alipokuwa akichangia mjadala katika maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Demokrasia yaliyoandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Taasisi ya Kimataifa ya Demokrasia ya nchi ya Marekani na kufanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kule kule, namwomba Baba Askofu, karibu. Kiongozi wa dini hata mmoja alikuwa hajaongea, karibu. Yeah, asante.
Niseme tu kwamba tulikuwa na ndugu yangu hapa Sheikh Ponda ameaga kwamba anakwenda kwenye kikao kingine, kwa hiyo maoni yangu pia naweza nikamwakilisha. Kwa ufupi sana niseme tu kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tunaenda katika uchaguzi mkuu tukiwa na jamii ya asilimia kubwa sana ya Watanzania na vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo hii itaathiri sehemu kubwa sana ya yatakayotokea. Na kwa sababu hiyo hata hivi vilio vya vijana kukosa fursa, imeonekana sasa vijana wengi pia wanachukulia kama siasa au kugombea ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo na si ajabu huenda si wengi wanaingia kwenye siasa kwa kupenda, isipokuwa inaonekana kwamba siasa sasa ni kama ajira. Na ni bahati mbaya sana, na ni nzuri pia, tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho zamani kilikuwa kinaandaa vijana na viongozi, lakini sasa hivi mpaka miaka 2010 na 2015 mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu, vijana walikuwa ni sehemu ya kukuza vipaji na nini, lakini sasa hivi vyuo vikuu imekuwa sehemu ya kuunda machawa wa vyama na watawala. Hakuna mijadala tena kwenye vyuo vikuu, na hali imekuwa mbaya, hata wahadhiri kwenye vyuo vikuu wanakuwa ni machawa. Sasa katika hali hii nchi yetu inakuwa mbaya sana, na nimefurahi nimemwona Rehema na tulikuwa nao Zanzibar, Rehema wa CCM na Twaha wa Chadema, sijamuona Nondo wa ACT. Hawa vijana naona wanaheshimiana na pendana, lakini kuna kitu kimoja ambacho vijana wanagawanywa. Wakati vijana wa chama tawala wanafurahia adhifu, hakuna kinachoendelea, hawa vijana wa upinzani wanalalamika kuuawa na kufanya vitu vya namna hiyo. Hii sio sawa kabisa. Sasa Rehema tunaheshimiana, ni rafiki yangu, ameongea kutoka kwenye upande wa utawala. Kesho kesho kutwa chama chenu kitakuwa cha upinzani. Hizi sheria, haya mambo yanalalamikia wenzenu yatabadilika kuwa kwenu. Kwa hiyo tatizo ambalo lipo katika nchi yetu ndio naenda kwenye kusuggest hapa kwamba kuna denials. Kuna watu wanajaribu kuona kwamba hakuna shida. Ndio kama IGP anasema kwamba nchi iko salama, lakini watu wanauawa. Sasa kuna watu wengine wanaongea vitu ambavyo adhifu, shida inampata mtu kwa sababu tu amejipeleka kule. Sasa Yesu alikutana na watu wa namna hiyo, wanafiki wale. Wanamuuliza wale wameuawa kule, si wamefanya kosa gani? Yesu akawaambia kwamba na ninyi msipobadilika yatawakuta hayo, badilikeni. Kwa hiyo haya mambo, kuna watu wanajikinai, Tanzania haiwezi kufika huko, Tanzania ni nchi ya amani. Nawaambia sheria za Rwanda, sheria za Burundi na katiba ya Burundi na Rwanda haikuwa mbaya kiasi hicho kabla hajaingia katika mauaji ya moja ya wao kwa wao.